Leta tuone Malisafi. We, kama Malisafi amekuja kuomba after ametutukana hivyo vyote. Tundu alisema watoto wa Milly wasichangiwe. Alisema watoto wa Milly wasichangiwe, akasema sijui Boscan, akachekelea Boscan. Na ndio huyu sahi. We, msichunge mdomo, mchunge mdomo. Mdomo ni kitu mbaya sana. We, changie sister yake na alichekelea kila mchango anacheka, kila mchango anazima kila mchango. Si ndio huyu? Ndio huyu amekuja TikTok sasa. Ukiambiwa uchunge venye unaongea.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah.
Hivyo tu wanaendelea kumtreat, wanaendelea kumtreat, alafu kansa ikakula chini ya makojoo.
So umeona, check Gigidola mmoja sister yangu, the case of my sister is different. Different. Kidney ya sister yangu haifanyi. Kidney yake haifanyi, so kojo inapita. So they have to do some pipes ndio aanze cancer treatment. So sahi dialysis pia nini, dialysis pia daktari wa nini? Daktari wa cancer wanasema is not good for her. Mwenye dialysis to maintain hizo kidney. So itabidi aende atoboe. Sijui hiyo nini inatobolewa hapa. Hata ndio hii nilipa hiyo barua iko wapi?
Guys, can you tap?
Nilipa hii barua nitafute hii doctor ya kuweka hiyo nini? Hii barua ya kutafuta, how do you call, kutafuta huo Dr. Nuru. Kuna Dr. aliyepanda ndio Nuru ndiye anaweka hiyo kitu, hiyo mpira ndio hiyo maji ya kukate kutoka. Hii nini iache kutoka ndio aanze cancer treatment.
Yes, watamwekea hiyo.
Na huyu Dr. Miri, huyu Dr. Nuru kuweka hiyo pipe anataka karibu 200,000. Imani remember nisalipa kama 183,000 kwa Bosongo Hospital. So it's really complicated nearer than nine. So mimi naona hata ni discharge aende nyumbani because it's like I'm tired.
Listen, Malisafi, Malisafi, mi najua venye unapitia.
Umeona?
I know how you are feeling because mi nimekuwa kwa hiyo situation. But nimekuambia kama unataka hata hiyo 100 anataka alipe, you have a big platform. Open, people don't come.
Sawa walilipa guys, sawa walilipa ngapi?
Usijali ati unaambia kina nani wakuje.
Sawa walilipa 60,000. Walitusaidia, walilipa 60 by the way.
Yeah.
So I'm planning to go, sijui niende huko sahi. Huko Kisii. Nataka niende home. Alafu sister mtoto wake pia alifukuzwa, I have to take her to school. Mimi ndio nafunzaga mtoto wake. Mimi nataka kwenda kumpeleka school.
Yeah, I know this
Yeah.
is a very hard time to you. Thank you so much, Mama V, for hurting me. I know this is your uko kwa hard time, but
Alafu wengine pia wanaongea, Jennifer anasongea. Wacha nikwambie guys, mimi we chini nani? Gigidola mimi nimesaidia watu wangapi? Platform yangu imepona mpaka watu.
ya umesaidia watu wengi.
Alafu mtu akuja kuniambia, Jennifer ananiambia niuze gari yangu.
Oh no.
Na Mark, nimwambie Jennifer nimemmark. Umeja mimi sasa wingi nimemmark. Nimemark. Umeja Jennifer I think
Ama alikuwa amelewa akikwambia hivyo.
I think amebleach. I think amebleach mpaka ime affect brain. Mja hii bleach kuna hizi cells ina affect na brain. Umoja hii mwili iko na nini tatu, layer tatu. Sasa I think kuna umoja kina Jennifer wamefika kwa ile layer ya mwisho. Umeona Jennifer ukiona kama damu inataka kutoka kwa uso yake. So I think amebleach mpaka ime affect brain.
I'm like this. Acheni niwafunze kitu moja. Hapa TikTok wakati mtu ako chini ndio watu wanamuongeleshanga vibaya ama wanakuweka ile wakuweke chini, but tujifunzeni maisha.
Na Gigidola, wait. Mimi nitaka kuweka mchango.
Simame na huyu.
Mimi nitaka kuweka hapa big platform. Nitaka kuweka mchango nitaweka. Yeah.
Yes, that's why nimekuambia you have a big platform so we can do some.
Nitaka yeah.
Mwenye atatoa atatoa, mwenye hataki atawacha. But Malisafi, acha nikwambie situation yenye uko ndani mtu hawezi understand. Kwa sababu gani? Mtu ukikuwa na mgonjwa pesa inaenda, you cannot save and you cannot watch your sister or your family anakufa wakati uko na pesa. So people do not understand, but mimi na kuunderstand.
Yeah. Yeah.
Na understand.
Hawezi watch mtu anakufa alafu unakaa tu hapo unamwangalia. You will spend a lot of, mimi savings zangu nimemaliza, sina kitu.
But do you know, Malisafi, God will come through. I'm telling you. Kwa sababu kidogo yenye ulisaidia watu, kuna wale wenye watakumbuka. Malisafi amewahi mtoto kutoka huko kwa ushago penye hata gari haziyuko. Malisafi amewahi kutoa platform yake ikasaidia Nyamroli, amesaidia si hata Nyamroli peke yake, umesaidia watu wengi sana. So people hawezi kakuacha. Na mimi nakuassure like I'm behind you. I'm gonna help you.
Sasa Kikidola haina shida, nataka kukimbia home. Nataka kuingia car wash.
Okay, thank
Nilibeba marafiki wa mamangu jana kuenda kuona sister yangu wakatapika kwa gari yangu wa. So gari wakatapika.
you.
Wacha na mbona mtu amenona tu excess mpaka anatapika kwa gari. So I have to go to I think hajazoea hiyo mbio.
Labda hajazoea hiyo nini ya gari. Yeah, kuna watu wengine hata wakipanda gari waga wana vomit, yeah.
Yeah.
So Malisafi, mimi nilikuwa live na nikakuona, then I was like, let me check on you.
So hata sijui
But I wish you all the best. Mungu afungue milango, kila kitu kitakuwa sawa. Thank you.
PRINCE MWITI. Oh, nani hebu drop PRINCE MWITI na ya PRINCE MWITI.
Okay, no problem. Let me disconnected. Okay. Okay, guys, what one.
We atakwambia nimepitia kwa live ingine wanakuchamba.
Eh.
Kwani umefanya
Nibidi sister yangu ni mgonjwa, so nimehitaji help, so watu wananichamba hivyo.
guy? Kwani sister yako ni mgonjwa wapi?
Ah, kuna
Akona cancer ya lungs.
hapana ya nini ya cervical. So kojo inatoka, ai nini kojo. So kojo inatoka, so they have to lazima uweke pipe. Hizo mapipe za kunini kojo ya.
Kwa nini? Oh, guy, akipole.
Oh. Yep, watu wananichamba left right and center.
Ya, kwani unahitaji, kwani ulikuwa unahitaji how much?
Ah, mmoja sister yangu amekaa saa hii for 8 months. Hii for 8 months. So kuna hizi mpira nilipoa hata saa hii nimeandika. Wacha nionyeshe. Mmoja guys wanafikiria. So kuweka hizo mpira lazima uende kwa huyu doctor. Nimecorrectiwa na hii doctor. Na huyu doctor kwanza nataka 150,000. Huyu doctor mpeleka home.
Yeah.
So hii doctor nilipewa.
Akis yeah.
Umeona namba ya hii doctor nilipewa ndio aende aleke hiyo pipe because the nearest place is Kericho au Eldoret. Aweke hizo pipe ndio. So shida ni hii ni Mwiti
Yeah.
hawezi fanywa cancer treatment mpaka hiyo maji kutoka kustop.
Yeah.
Na hiyo maji kustop lazima uweke ile pipes kutoa hiyo maji.
Yeah, so like lazima ikiwe pipe. Hata mimi babangu alikuwa
Ya moja ni 40 inawekwa mbili.
side zote.
Ndio aendelee na cancer treatment. So cause dialysis to cancer nini hiyo mgonjwa yake hiyo Dr. Makori aendelee na dialysis ka pesa ya kuweka pipe. Na miti imagine I already paid. Umoja sasa hii Homa Bay referral alikaa karibu 3 weeks.
Yeah.
Na sawa analipa pesa kidogo. Akawapa referral. Imagine I pay that nini that balance in back to Homa Bay nini referral.
Yeah.
So yesterday I clear that amount.
Yeah.
By then I was to discharge. Lakini sasa Mwiti una discharge mtu because bill imefika 180 which I clear that bill. Una discharge mtu kamoja.
Yeah. Leta tuone Malisafi. We, kama Malisafi amekuja kuomba after ametutukana hivyo vyote. Tundu alisema watoto wa Milly wasichangiwe. Alisema watoto wa Milly wasichangiwe, akasema sijui Boscan, akachekelea Boscan. Na ndio huyu sahi. We, msichunge mdomo, mchunge mdomo.
Mdomo ni kitu mbaya sana. We changie sister yake na alichekelea kila mchango anacheka, kila mchango anazima kila mchango, si ndio huyu? Ndio huyu amekuja TikTok sasa. Ukiambiwa uchunge venye unaongea haujui ni nini unasema, una nini wewe, una kazi yako ni kuchama, unasema watoto wa Milly wasichangiwe. Oh, Boscan bibi yake amekufa. Oh.
Mwiti unanichamba.
Yeah. Hapana, ndio nilikuwa naambia watu tu kitu.
Ah.
Ya, aki ya pole pole sana.
So this is the bill ya Bosongo Hospital to the nini jana.
Hebu tuone.
Tulinifanya.
Hebu.
So the bill imebaki, this is the bill, hii bill yote. Yes, hii bill yote angalia.
We?
This we clear. Okay. Mwiti alipa pale ni 22,000 peke yake. Hii umeona? 1000.
Yeah.
Umeona? Umeona? So that naweza hii naye ni kidogo naweza lipa because this one ya Bosongo Hospital to clear.
Unaweza lipa hiyo.
Yeah. So huyo doctor anapata kama kitu kama 180.
Wa
Unakaa
ndiyo pipe yekwe.
ndio hiyo pipe iwekwe.
Aki mali safi. Lakini unajua pia wewe mali safi. Acha nikwambie, unaona nini? Unajua kuongea ni kitu mbaya ni nini? Acha nikwambie sasa hii ukweli. Mimi tunaweza tutakusaidia venye iko. Usijali, najua unajua mali safi unaweza kuwa unacheka lakini najua deep inside ile stress uko nayo. Unajua? Najua ile stress uko nayo na tutakusupport, wewe ni wetu. Hautaiacha kuwa wetu. Hata ufanye nini. Unajua hivyo wewe ni TikToker kama sisi wetu.
So, sema tu unajua utaka kunichamba, sema tu.
Ya, sasa mimi nilikuwa nakwambia. Unaona sasa hii kuongea unye unaongeanga unaharibu, unasema unachekelea Boscan ati bibi yake amekufa, mara unachekelea watoto wa Milly wasichangiwe, unasema ati hakuna mchango. Unajua saa zingine pia
But let me tell you, we Mwiti, si mimi nilichanga kwa mwili, mtoto wa mwili.
ya now but unajua sasa unaongea unaanzanga kuchamba mtu. Oh, dakika mbili unakaa hivyo tu Rachel Otuoma anachangiwa, unaanza kutukanana, unaanza kusema ati
Ah. We Mwiti, mchango gani nimehost kwa hii ya TikTok?
ya kuna ile mchango ule mwenye kansa mwenye alitutukana.
Ya pili, hata ude mali kufani alikuwa Parison. Nimemo kufi nani? Ule Peter Kioi alikula pesa yake.
Ya.
Si mimi nilimchangia. Yule mgonjwa yake.
Sikatai, lakini unajua pesa zingine unatukananga watu na unatukananga watu kwamba sasa msaada kusupport.
So I gonna
Mimi najua, mimi acha nikwambie mali safi. Afadhali wewe uko na sai platform ya kuchangisha. Mimi ile time babangu alikuanga mgonjwa, hata sikuanga na mtu. Hakukuwa na mtu mbele wala nyuma. Ukauza mpaka mang'ombe ushagondo babangu aende nini. Sikuanga na platform when my dad
Wacha nikwambie,
was ile demi, oh, ile ndo ukanunua hii tuktuk yenye uko nayo hii electrica.
Ile demo yangu niliusanga juu ya sister yangu. Because this thing, yeah, niliweka kwa nini kwa kahaya alafu nikakuja nikaiuza juu ya sister yangu.
Ile demio yako ya
So sasa ni 8 months I struggle with her because alafu imenilemea hata mtoto yake pia mimi ndio na mtoto yake pia mimi ndio na shule.
wa akipole.
Yule mtoto yake mimi ndio namfunza. Mmoja watu wanasemanga mimi
Ya uko na majukumu.
hata sasa hivi mtoto wake alisuspendiwa.
Najua lazima behind the tent lazima ukuwe nazo mali safi.
Sasa hivi mfanye.
Behind the tent lazima ukuwe na majukumu, naelewa.
So anyway, Mwite, mimi wenye wako willing kunisupport, they will support me. But even me, I also a lot of mchango kwa hii app.
Tutakusupport mali safi, you are one of our own. Tutakusupport, wewe ni wetu, wewe ni mmoja wetu.
So,
Hata wakisema hatuchangi, tutachanga.
Si kila siku nasemaga mimi I gonna host it hata kama wenye wanataka kukuja kuje.
Yeah, tutachanga tu. Imagine we love you, we love you so much. Tutachanga, lakini pia wewe so kuanzia saa hii
Kwa hiyo kimali nimekwama Mwiti niyo kuweka mpira at least umoja hizi.
hii ni funzo. Safi, you cannot. You cannot. Mimi nakwambia ugonjwa ya kansa kabla apone ama nini ama ikuwe the other way. Sisemi hata itakuwa the other way, sisemi itakuwa the other way, lakini nakwambia kabla apone utakuwa drained.
Alafu Mwiti sai alafu Mwiti sai Mwiti sai nimejua family ni nani.
You cannot wait. You cannot wait mali safi. Huwezi fanya peke yako, nakwambia.
Alafu Mwiti sai nimejua family ni nani.
Huwezi. Yeah.
Wa?
Yeah.
Yaani mtu amekaa for more than one month.
Najua.
Alafu hata simu wapigi na wameandikwa kwa government wanafanya kazi.
Na hata kuna mtu anajali, najua mali safi hizo zote najua. Si mimi nakwambia, mimi have been there. Najua from experience. Najua wanaongojanga tu saa zile, wanaongojanga saa zile umeomoka, ndio kazi yao ndo kukupigia simu. Ataongoja mpaka watakuchana tena.
Imeisha.
Sasa mali safi.
Yeah.
Poa Terry, mambo?
Uko poa. Sasa mimi nimepanda hapa juu, nataka mnisaidie ama mniambie mniguide.
Wewe tutasaidia mali safi ama tutakusaidia? Hebu shukishe forehead yako huko chini. Saidia mali safi, tukusaidie wewe, tusitukule akili wewe.
Guys, watu shida ni nini jamani?
Unaona mtu ako na mashida zake, unakuja kumwambia akusaidie, akusaidie na nini?
So Mwiti, shida yangu ni moja.
Do you read the room kwanza? Nini wewe na kushika
Mwiti, umeona huu doctor
the room first before ukuje uitishe msaada. Ah, nini mbaya na Wakenya?
au kwa mambo? Wakenya mimi ni chini.
Mtu uko na mtu uko na unahitaji 150K urgently, ndio mwingine anakuja kwa na msaada, mnataka mnisaidie, usaidiwe na nini? See, you just read the room first. Read the room first.
So Mwiti, Mwiti, mio 150 nataka aende awekwe pipe because moja hii the doctor yake ya cancer aliniambia, alinipeleka kwa hii doctor awekewe hiyo pipe, ndio hakuna treatment ya cancer itaendelea, lazima aweke au aendelee na dialysis without treating cancer.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio mambo, kidney yake is not function.
Okay, ni sawa, ni sawa. Hata nimeona auka hapa. Hey, aki guys, kama uni mali ya hivi, mchunge mdomo. Everybody anaweza seek for help. Mnaona, huyu ndo alisema watoto wa Milly wasichangiwe, akasema ati Rachel Otuoma anakatakula pesa asichangiwe, akasema sijui watoto
Hapana, wewe Mwiti, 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 Mwiti.
ya no, nakwambia sasa ujifunze kuongea.
Mwiti, if you are here to nini kuharibu, because mimi hakuna siku saa ongelea wewe Kituoma.
No, nakuelewa mimi nakwambia tutachanga.
Pili, mimi ya mwili nilichanga
Okay, tutachanga na mimi we will stand with you kwa against.
with my platform on this app. Eh?
Unaona venye umenyenyekea saa hii?
Nimehelp watu wangapi kwa hii app?
Unaona, acha nikwambie. Unaona venye umenyenyekea hivi? Unyenyekea kunyenyekea, unanyenyekea hivyo kila wakati. Sio tunatukana watu wanachangiwa kila wakati.
Muraita hebu pandisha Kioi.
Wanachangiwa kila wakati. Umeona shida haijui nini, haijui mwenyeji. Shida ina mwenyeji, hata mimi mwenyewe najua
Eyo mazee, sikujua walai kwa sababu kweli Mwiti, sikujua itanifikia.
tu nikisema atakuja kunisaidia pia yeye, kwa sababu shida haina mwenyeji. Shida hujui na itagonga mlango gani next. But pole pole sana kwa dadako, pole. Pandisha Peter Kioi.
Moderators, kwani moderators nimeweka hapa unafanya nini? Peter hata yuko kwa guest. Peter, tuma guest request. Peter Kioi.
Mambo mali safi.
Poa.
Mimi ni Mkenya. Nataka kusema pole sana na tutachanga, tupatie namba tutatoa, lakini omba omba msamaha Boscan mazee, tafadhali.
No, si hata Boscan peke yake. Hata si kwa Boscan peke yake. Unajua mali safi, unajua tunakupenda, lakini ni sawa, tutakusaidia sisi. Whether tunakutaka. Unajua lazima uchambwe kwanza.
Lazima ucharazwe ndo usaidike kwa hiyo app. So unajua hata wewe, you must feel the watu.
Mimi naweza enda nimtoe niweke. I can raise what I can.
Venye na accountability lazima. Pia wewe vile unasemaga accountability.
Mwiti, Mwiti, Mwiti mja.
Accountability.
Mimi nitawapea accountability, ndio nitawapea. Mimi I can't fake anything. Mbona mnanichapa swali?
Accountability lazima. Tuone kama tutasaidia dada yako.
Hapo Mwiti ungekuwa waweza nisaidia sasa, at least nitafute hiyo doctor aenda weke hiyo pipe ina nini itanisaidia sana. That hapo ndio
Ni saa hii, kwani inahitajika saa hii? Tonight venye za games zinaekangwa. Useme kama nini contribution for your sister.
Ah.
Wenye wanataka kukuja kucontribute, tuta contribute.
Ah. Haya sawa, ina shida.
Kama venye unaekanga stika ya game, mwenye tutataka nini wanasema una hang hang.
Yes. Yes.
Oh, okay. Haya ni sawa basi, aki pole.
Okay guys, Mwiti niweke sticker kesho munisaidi kesho. Sticker kesho munisaidi kesho. Niweka sticker transfer ni saa pewa ya kuweka hizo pipe ndio hii.
It is okay.
So shida ni kuweka yeah.
Yeah. Okay, wanasema kuna shida ya network.
Mimi mwamunisikii.
Guys, na mimi mnanisikia vizuri?
Tuna mimi nakusikia.
Yeah, hata mimi nakusikia na naona uko sawa.
Patient wako wapi? Patient ako wapi? Sasa ako Bosongo Hospital in Kisii. Ako Bosongo Hospital in Kisii. You can msaida mchunguze hapo ako hapo Bosongo Hospital in Kisii.
Yeah.
Yeah, so hakuna kitu na fake. Ako Bosongo Hospital in Kisii.
Pole pole sana, pole kwa dadako, pole.
Haya sasa Mwiti, wacha ndio niweke hata niweke hii kitu kesho jioni usiku, si ndio?
Eka kesho jioni tukuje tutakaa sisi wote. Tukuje tutakaa sisi wote. Hiyo ndio huyo anasema pandishwe.
Wacha nimpandishe.
Yeah.
Na mnataka wangu kwa mnafanyaga au ni network ndio shida?
Hi Don.
Umoja
How are you?
eh?
Very dangerous and how are you?
Poa. Poa.
Ile siku ulisema anayeko akufe, ulikuwa umkule nyama.
Mja guys, I'm not here for that right now, please.
Na, lazima utachambwa, lazima utachambwa. Najua sasa utachambwa saa hii.
Okay, I think nani Mwiti? Mwiti nitaweka leo jioni wenye watakuja wakuja.
Saa hii lazima utacharazwa. Ya, ni sawa lakini
Nitaweka lakini mimi naona hiyo nikiweka saa hii hata at least aende.
ya ni sawa mali safi.
So
Ya.
aya sawa Mwiti please, niwacha niweke jioni kuja ni support.
Okay, ni sawa. Mimi ndakaa, mimi nitakuja mwenye acha nikwambie penye tutafika tu.
Aya sawa, asante.
It's okay. Mimi naelewa what you are going through.
Mwiti, mimi I can't fake anything and then pia mimi kama nimeng'ang'ana naye 8 months, mbona ni fake anything? If I can pay 180 yesterday, mbona ni fake anything?
Yeah. Yo najua mali safi, it's okay.
Yeah, so yeah, Mwiti yeah, Mwiti tangu nini?
Yeah. Yeah. Na yeye kwa kufe lini?
Ah, ile ilikuwa ile ya nini? Umoja people watu wanakuanga hivyo, sijai sema hivyo.
Yeah. Mi sijaisikia ukisema na yeye kwa kufe. Kwani ulisema lini? But acha nikwambie uanze na apology, just apologize to them.
Sinasanga uliza Peter Kioi.
Apologize to them mali safi, alafu tuanze mchango. Just apologize to all of them. Kila mtu unajua umetukana. Ndio isilete kisirani mali safi. Just apologize to all of them alafu tuanze mchango.
Ah.
Ya, na ulisema lini? Ulisema lini kwani?
Haya, sawa.
Ulisema lini?
Ile siku ya yes.
Okay, ni sawa. Ni sawa mali safi.
Ilikuwa hali ya kucharazana. Si hata wewe sometimes unaweza amuka mahali useme tu hata wewe ukufe. Umeona? Sasa hali ya kucharaza
Ya, lakini unajua
TikTok, whatever you say they will use against you.
yeah. No, but acha nikwambie mali safi. Acha nikwambie.
Mwiti hata saa hii ukijipatikana kwa shida, anything ulisema they will use against you.
Acha nikwambie mali safi, acha nikwambie. Unajua hata mimi uchambana, lakini kuna words zingine mali safi pia unachambananga ni mbaya.
Eh.
Kuna kama ile siku ulikuwa unacheka watu, kama ile siku ulikuwa unacheka watu buka hizo vitu. Hata mimi uchambana sana, lakini utaipata mtu ananiambia kitu ati unajua kuna limit ya kuchambana. Kuna limit like huwezi sema ati mtu akufe mali safi. Huwezi sema mtu akufe ama unacheka watu wakufe, watu wamekufa ati nini.
Yeah.
Unaelewa? Kuna kwanga na boundaries ya kwa hii social media.
Yeah.
Si unaona sasa hivi venye umerudi, hata mimi unaona nini, kila mtu nasaidianga, nasemanga tu siku moja atakuja kunisaidia pia. Ujui shida penye itagonga siku yako. Siku yako utaikuja kama sasa for example, najua uko sure, niko sure unahitaji huyo anayeko.
Ah.
Unataka anayeko akuja kucontribute.
Na watanichamba. Ndio maana
Yeah. Najua watakusaidia na kuchambwa na accountability.
Haya sasa wacha ni commit na MC Chris na Mwiti. Wacha niongee, nitaongea na MC Chris, niongee na Gigi Dollar, na niongee na one of my friend, at least mnifanyie once and for all.
Yes. Yeah. Yeah.
Maybe leo.
Okay, ni sawa.
Mimi I don't want to take advantage. Me whatever I want. You akisawe kwa hizo tu. Hizo cancer, hizo my ndio aanze kutreat cancer.
Yeah.
Yeah.
Okay, ni sawa mali safi.
Sasa thank you so much Mwiti.
Okay, ni sawa, utanipigia, uko na namba yangu?
Haya.
Uko na namba yangu utanicall tu.
I will call you soon.
And okay, uko na namba yangu ila 08 na kutumia ya 0 ya ingine na kutumia ingine sasa kwa DM.
Haya sawa.
Sawa, na kutumia ingine kwa DM, ingine hii ingine mpya. Haya, ni sawa basi.
Haya sasa guys, you are allowed to talk venye nataka.
Acha mimi nishuke.
Mimi nitaongea na kila mtu mpaka kaka Uda na Rose nitaongea naye. Guys, I will talk to Mwiti, I will talk to MC Chris, I will talk to Dana Rose. Nitaongea na kila mtu. Hata Peter Kioi amekuja kunichamba hapa, I will talk to her leo jioni, mnisaidie at least nini. Sawa guys. So wenye nataka kunichamba, najua mimi nitasaidiwa, hiyo naye ni ukweli. Hap Kioi. Kioi amekuja kunichamba guys. How are you guys? How are you doing? Guys, I'm in Homa Bay and I gonna talk to everyone, they will help me. Imenilemea. Lakini nitachambwa.
Yeah, Malisafi.
Bosongopsol, if you were. Yes.
Mali safi unaita nani? Unaita nani ha? Mimi ni ha.
Eh?
Mimi ni ha. Kwanza mali ukweli, you are always for yourself.
Wewe ni si.
Okay, siku gani
We, Peter Kioi, how many people? We, Peter Kioi, how many people?
ya mtu wewe kwa
Hata ile mgonjwa ya kansa ulikula pesa yake, si mimi nilimsaidia.
Ni TikTok, hakuna mtu umesaidia, hakuna kitu.
Wenye wako willing kusaidia watanisaidia. Takataka.
Malisafi.
Eh.
Umesema mchango ni jioni.
Eh, nitaweka jioni.
Sawa sawa, ndio watu kodi pamoja. Take heart.
Ya, nitaweka jioni. Nitaweka jioni at least nitoke nyumbani kama sawa kwa hiyo nini. Because nimekuja nime
It's okay, it's okay. Take it easy. Well, that's hiyo ni barabara. Everybody will need each other one day.
yeah, mimi najua kila mtu. Kuchambwa naye nitachambwa.
But wakuchambe lakini umepata usaidizi.
Kuchambwa nitachambwa. Yeah. Yeah.
At what time hivi?
Nitaweka from kitu saa 1, saa 1:30. Wacha niambie downgrade kama nasantolea poster.
Aya, sawa basi.
Haya, sawa.
Wenye wako willing kukuja wata. It's not about, by the way, it's not about who Malisafi help and it's not about who Malisafi insult. Uko wapi? Niko Homa Bay. Nataka kunitreat. I'm in Homa Bay. Nani ako Homa Bay by the way? But I'm going home. Napita car wash and then I'm going home. Hi.
Hi.
How are you?
Hi.
Where are you from?
I'm from Kenya.
From Kenya. Me, I'm from South Sudan.
Malisafi, wacha ujinga. Si mimi nakuja kukugift. Saizi ndio naniuliza hapo, where are you from?
Huh? Oh, God, I remind you. Lakini sasa the problem yenu mna change jina.
Miss Ja change. That's my name since I opened my account, Cute Mila.
Ndio maana nimekuaccept, naona umekaa familia.
Yeah, I'm your gifter by the way. Mimi hukuja kukusnipia wakati kumedhoka.
Aha.
Yeah.
Anyway, how are you?
I'm fine.
I'm fine.
How is Kenya?
Mi pia niko.
Kenya kukoaje?
I'm not good. My sister is sick.
Your sister?
Trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Yeah, my sister is sick.
Safaricom.
Is a serious sick.
Mgonjwa wapi?
Ni akona cancer. Ni stage 3, niliambiwa stage 3C. Yeah.
Oh my God, sorry.
So lungs yake haifanyi kazi.
Sijaisikia.
So hello.
Pole sana.
Hello.
Hello. Yes.
So I think
Hello.
wacha nini ongea wuogi doctor no.
Aha.
Wang'e konya yudo nini wacho no nyame appointment on Tuesday.
To koro in ing'e ni iwacho ma nitiere test monego bed ni itimone.
Test no itimo kanye?
Akia pok apenjo jobosongo ka gi offer go, but apenjo Homa Bay referral ok offer go, but nitiere somewhere mitime in Homa Bay town.
Yeah, so to long as kiketo mpira nyaka gitim test no. Aya sawa.
Test no ok en test ma expensive.
Mimi sitaki maneno zenyu. Wewe mimi najua Wakenya vile sasa mmetoka kwa Malisafi mmekuja
The other one nosetimo, I'm just
Aya.
kunichokoza huku.
Sawa, amanyo pesa manini mar mpira no nini koro hapa ni watu organize test no.
Thank you.
Wabiro dala sani wuoyo.
Thank you guys.
Dong'in da abiro.
Antiere Kandiega ni tich.
Sawa, wanyakalo kandiege onge shida.
Eh, si ninataka universe.
Hai, niambie, nani tumia 10,000 hapa? Kate, tumia 10,000 hata 5,000.
Eh?
Tumia 10,000 hata 5,000, roho safi tu.
Ati nikutumia nini?
10,000 au 5,000, roho safi tu.
5,000.
Please.
Watu wako wako huku sasa nini wananiuliza? We, bwendeni kwa Malisafi, mimi siwezanagi na maneno ya wake.
Ete?
Ati wanasema ati umesema tu umpe 10K.
Tumia 5,000 please.
We. Simu.
Unisaidie.
Eh, kujeni walai tumchangie tu, tumchangieni tu. Kai, wanasema ati usimpe.
Ko, Kate.
Mbona wanasema hivyo?
Cute, nasema unisaidie. Wachana hao, hao ni watu wa roho mbaya. Na kesho watataka usaidizi wangu.
Kai, ati hatuchangi. Kai, we, how can he fake in cancer? Aeze akafake? Kai.
Watu ni watu. Mimi siwezi fake, msana nasikia nikifake kitu hapa kwa hii hapa.
Wakenya. Kai. Sasa mbona wanasema una fake? Sister yake, wewe ni sister yake.
Wachana hao. How can you fake your sister cancer?
Ati leo ni
How?
Si waende hospitali waangalie, wachunguze. We ketu nitumia 5,000.
5,000 Malisafi siwezi pata, but cause nilikuwa na vitu nilikuwa nafanya, but unajua hii ni end month, iko na mambo mingi sana, you know. Iko na mambo mingi sana, you know. So
Ah.
maybe ni kenye nitapata nitakutumia.
Haya, sawa.
Ati aombe msamaha, kwani nimewakosea? Aombe msamaha.
Wachana hao watu.
Wacha nimwambie, unajua issues zingine msipeleke kwa ugonjwa, unaona? Kama anamwambia mumpatie pesa ya mambo zingine it's okay, but ugonjwa in fact, alafu hapo tena mwanza kumwambia oh sorry, huyo sherehe
Hello. Yes. Wa? Hebu ngoja nimpigie.
msamaha. I think yani wenye umeblock we wako huku yani watu.
Misha, uko wapi? Misha, kama hutaki hiyo kazi wacha toka hapo ifungwe because hatuna sasa kutafuta kila wakati. Tutashinda kutanunua credit ya kutafuta client akiwa hapo shwali. Kama hutaki hiyo kazi just wacha tu, ni change that, ni change your job please, tafadhali. Tafadhali, how many time nimekupigia kila siku kila siku, client is there, client is there. Client atakuwa anakungoja shwali. Hi chef. Hi chef. Hi chef. Basi nitaweka usiku. Nitaweka mchango usiku.
Hi. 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 Hi, Ness. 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 Ness.
Mnatumikanga vibaya. Kila mahali mnaenda mna fall for sympathy. For what? Kila mtu achangishe bana. Business owners walienda wapi? Business owners walienda wapi? Hatuchangi. Na mimi ndio nawaongoza kwa hiyo kitu, nakwambia hatuchangi. Stay dangerous. Kwa nini nyinyi hamtambuliki? Unalala njaa, mke wako amelala njaa, bibi yako, watoto wako wamelala njaa, wewe mwenyewe una struggle, alafu unashinda kuja hapa kuonea TikTokers huruma. Ya nini? Mnaonea huruma ya nini? Hakuna kuchanga. Mtu akufe kama mwenye anakufa. Wacheni kuwadanganya. Mwenye anakufa akufe. Ai, nani anawatambuanga nyinyi? Nani anawachangianga? Wakati unalipa rent, nani anakuchangianga? Nani anakuchangianga wewe wakati una rent? Who gives you money? Ah, mnapiga niwaambia kila siku you brag on TikTok and you fall for it. Ah, hatuchangi bana, hatuna hiyo time. That time ndio hatuna kuchanga. Kama comment section hautambuliki na unakuwa hapo kwenda kusema "Oh, utachanga utachanga," utambuliki kumanyoko. Emo, if somebody does not recognize you, don't recognize them. Period. Don't. Why are you as a comment section person, are you not able to get help from these platforms? What if your mama angekuwa msick akue? Kwani mara moja si amekuwa mpaka amekuwa Kenyatta, amekuwa Mater Hospital, masaa yako nyumbani. Umesikia nikichanga? And I am the only son and the only husband, because the husband mwenye yake ni kuingia kwa kitanda. Nini ingine mnaniambia ati oh, what if your mother was sick? Don't blackmail me. Don't manipulate me either. I'm so strong. If somebody in the comment section is not recognized, somebody atakuja hapa anateseka unga, anateseka watoto, anateseka watoto, anateseka bwana, anateseka nyumba, anateseka shamba na mumsaidii. Mbona TikTokers peke yenu ndio mnataka kuchangiwa? These TikTokers mnajiita ati big TikTokers. What big TikTokers? If you are big TikTokers, your money should be in your accounts. Mtu anaendesha gari na wewe hata hauna. I'm asking you, mtu mwenye anaendesha gari na wewe huna, anaishi nyumba two bedroom na wewe huna hiyo two bedroom, anakuja kuwa show off siku yenye ako nazo, siku ana anakuja kuwaomba kumanyoko, kila mtu apite kivyake. Hatuchangi, fanyeni kenye mnaweza fanya. Mnatuambia nini? Mnateseka hapa na mnashinda mkijifanya hapa mkitype oh help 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 who? Huu unasikizangwa na nani? Let me ask you as a comment section. Which platform do you go usikizwe peke yake? Wachana na kuchangiwa. Wanakupandisha juu na kutupa chini because of your problems and you are here making noise. Me, I will tell you the truth, the fucking truth that you will never hear. Wewe unakujanga hapa comment section unachangiwanga na nani? Unachangiwanga na nani? Nani anakupeanga? Unatoa mia yako yenye unalalisha watoto wako njaa, alafu wewe unawapatia TikTokers. These TikTokers will never help you. They are for themselves and their stomachs. But you not hear this. They are for themselves and their stomachs. Ah, hakuna. Hakuna.
Kama mtu hata hawezi kukusikiza anakuambia drop because umemwambia shida yako, anakuambia drop, go away. What are you changaring? Mnaniambia nini? Msinifanye nirudie pombe ni wacharaze. Msinifanye nirudie pombe ni wacharaze mimi. Everybody here on TikTok, the big names here, I told you they have nothing. They have nothing. Gifters are the one controlling their platforms. Those who send them money are the one controlling their platforms. They don't even follow you. Wachana na story mingi, they don't even follow you back. They don't. Because you have nothing. According to them, their level matters. They don't know that there are people who without levels and they have a lot of wealth and rich. Until people accept their mistakes, own their mistakes and accept and apologize from their hearts, not because they are apologizing because they have a mchango. Celeb gani hawa maumbwa, matakataka. Mali safi, wewe unashinda ukisema hapo uchangiwe. Umesaidia nani kwa hii platform? Umesaidia nani? Umesaidia nani kwa hii platform? Mali safi. Endeni huko maumbwa. Nimesema stay dangerous and toxic. I'm telling you, they don't even come to your post or repost hata. They don't even like your comments. Alafu uko hapa kila siku. Oh, sijui nini. Nini wewe? The audacity of kuchangiwa hapa. I swear, nikiweka velo ingine mtalia. Yeah. Yeah. Ati oh, kila na machai za ujinga, si wauze magari zao na manyumba wenyewe wako nazo. Stay dangerous. Kwa unafikiri utapata laana juu usaidii mtu akusaidii? Ai, mtu akusaidii wewe tokana na yeye bana. Hata kwa nyumba mume analeta chakula, mke apike. That's the reality. Hapa kazi yenu ni kupikia watu chai, kuwatukana, kuambia vile ni wabaya, kuonesha ubaya wao kwa watu, alafu mnakuja hapa kulia after mmefika mwisho. Maumbwa. Stay dangerous. Patia mlevi akunywe. Msiwaamini hawa watu. Don't trust them. Why are they keeping their money in the banks and come to beg on TikTok? No, hakuna. Patia mlevi hiyo pombe akunywe. I'm telling you, when you have a problem, they'll never listen to you. Watakudharau, watakutusi, watakwambia shuka hapa, watakosa kukupandisha hapo juu kama wewe sio gifter. Na kama wewe hauna level watakutupa chini. Stay dangerous, man. Stay dangerous. Stay dangerous. They will never accept you. If someone is not accepting even a comment section, mtu mmoja tu apande unga. Apande tu kwa sababu ya unga. Alafu mtu mwingine ati oh, every platform enye mnaenda you are not honored. Hata afadhali muende magazeti muwachangie wafungue platform yao. Afadhali muende kwa mabloggers muwachangie basi watupatie chai. Lakini hizi maumbwa zingine za TikTok hizi wachane kwanza. Mali safi ni kumanyoko takataka. Anakuja kuambia nini? Ati wewe nisaidie, nisaidie na nini? Msaidie na nini? Mlizaa na yeye? Mlizaa na yeye? Mlizaliwa pamoja? Mpaka pesa ya unga alikula 10,000 yenye nilituma. Alikula na alikuwa yenu. Kwendeni huko nyinyi. Ati oh, people here are saying a Peter K is bitter soul. Kumanina zenu maumbwa. Hakuna. Hakuna. Stay dangerous and toxic. Stay dangerous and stay toxic. Hakuna mtu atakuja kukulaani juu hujatuma 100. Hakuna mtoto wako atakosa kwenda shule. Wewe unaongea hapa na mtoto wako labda ako na fee arrears.
Unaongea hapa na labda rent yako haijalipwa yote. Rent yako haijalipwa na unaongea hapa. Naye anakuja kukuangalia. Who checks on you? Ah, we. If someone is not checking on you, don't check on them. Period. Stay dangerous and toxic. I'm training you this. These TikTokers, after wametoka hospitali, they go to bars. After wametoka kwa cell, they go to bars like me. After wametoka kwa problems zao, they go and sherekea with your money. With your money. And we don't work. Don't be lied. We don't work. We wait for you to give us. Thank you, Rose. We don't work. We wait for you to give us. These TikTokers, I'm telling you them secrets. If you don't believe me, go away. These TikTokers will never help you. They will never even bring to your problems. Ah. Ishi simple life yenye unaweza afford bana. Wanakuchamba, wanakuchamba kwa comment section, alafu unakuja hapo kupanda juu ati let me send you 1000 for what? Patia mtoto wako akakule pizza. Huyo ndio mtu ulibarikiwa na yeye. Huyu mwenye unampatia 1000 haezi kukubali kesho. Ukimtumia atasema nimereceive from Rose, nimereceive from Jerry, nimereceive from Josephine, nimereceive from Joseph, lakini they will never accept you on their platforms too. Hata hawapati nafasi ya kuuza, si wako na platform na mko na mabiashara, mbona hawasaidii? Mbona kama wao wanataka kusaidika, mbona wewe unateseka na unaweza saidika? Connecting you to a destiny connector helpers is not even easy. Playing a game with them is not easy unless they play their levels. Waplay na mtu mwingine ako na viewers 200. Request kuwa na watu wawili kwa Malisafi uone kama utaacceptiwa. Request. Hii ujinga hatutaki tena, itaisha hii TikTok. We are going to finish this nonsense in this TikTok. Mutakuwa mnakubali kila mtu vile mnataka kukubaliwa na watu wengine. You will be accepting everybody. This is a lesson to everybody. Anayeko aliambiwa akakufe huko. Angekufa angekuliwa nyama. That's what I asked. Simple question. Anayeko aliambiwa enda kufa. Okay. Pia wewe huwezi Liz, excuse me. Hii ni platform ya Stay Dangerous umbwa hii. Sawa. This is a platform of Stay Dangerous. Everybody is accepted and we don't accept nonsense. Wacha ujinga yako wewe. Wacha ujinga wako fala. Tulia hapa. Umesikia? Ukifika hapo na relax, hapa ni home. Hata wewe umeweka demo Facebook mimba. Mount Kenya United Movement. Usifanye ni kublock kwa mamako wewe. Sawa? Umbwa hii. Watoto wa Milly walikuwa wanateseka. Malisafi alikuwa wapi? Umemwona? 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 Nauliza swali. Watoto wa Milly wakiteseka, uliona Malisafi? Or waliwachamba? They opened a life. They opened a life for him, that son. Lakina Diana Ross. Pigia na Diana Ross saa hiyo kuchangishia. Imagine I'm not sympathetic about it. Hey. You cannot tell me nothing. Na hakuna mtu kitu mtafanya about it. Na watu wenye mko guest 1000, what do you want? Endeni nyumbani. Go sleep. Nyinyi wenye mko kwa guest wote mmejaa. Wacha niwashukishe. Mnataka nini? Shukeni. Sasa tuna test dangerous bana. Unakuja kuleta issues zako and you are staying dangerous. Ah, ebu pigeni Malisafi on your own problems. Pigeni Malisafi leo with your problems, tuone kama atakusaidia. They don't even pick calls, they don't even reply messages on WhatsApp. Na ni WhatsApp kitu ikucharge, ni wifi tu.
Haiwezi kucharge ukireply. They don't. These TikTokers that you are seeing here that are big or what, they have nothing, starting from Peter Kioi to the rest. They have nothing except kuomba. They have nothing. Nothing. Maumbwa. Nyinyi mnataka nikule velo, si ndio? Wacha niweke velo moja. Then ati oh, ati PETER Kioi, ati I'm calling Malisafi, ni call ni kuonesha moto. Nione namba yako, najua namba yako ni 0704566689. Najua namba yako Malisafi. Call me nikuaminie. Ni call tu hivi leo. Ni kuchafue hapo kwa call. Wachana na live. Na kutusi kwa call na hakuna kitafanya. Just because right now you have a problem, you are humble. You cannot be humble because of your problems. Call me Malisafi. Nimesikia ati mtoto sister yangu sijui ako na kansa ama nini, mtibu. Mamangu aliambiwa akufe. Hata wewe uombe, ushanitumia nini wewe mbwa? Hata msimblock. Wewe mshai, ushanitumia nini? Malaya hii. Ushanitumia nini malaya wewe? Nikutumia mara 10 saa hii. Ushaituma nini kwangu? Ushaituma nini wewe mbwa? Wewe mshai, panda hapa juu nikuaminie. Na akaunti yako unajiita Dorcas Wendy. Dorcas Wendy ulifungua just because niliangusha channel yako ya kudanganya wajinga. Ukiwa mbona wapeleka ng'ambo. That's when I closed it. Yeah. Hakuna kulearn. People learn through hard way. Alipe kwanza hizo vitu anataka kulipa ya 150K ama 200. Why do you give to someone who does not care about you? Wewe ukilala njaa na kuangalianga. Who is watching you when ukilala njaa? Ukilala njaa, who is texting you? Nijibu hiyo swali. Do Peter Kioi text you? Do Mwiti text you? Do Malisafi text you? Do Kolo text you? No. But wakilala njaa lazima mjue wamelala njaa. Maumbwa. Usikubali. Let's stay dangerous. Hata mimi msinipe. Usilipe, usinipe mimi. Kaa hivyo. Tukuwe tunaochiana for chai. If that is what is meant to be on TikTok. Malisafi have been toxic. Aliambia watu wa na huko. We are staying dangerous. Team MVP is staying dangerous. Team Purple is staying dangerous. Kama hakuna mtu anakujali usimjali. Usijali. Acha kunicall wewe sahi. We are staying dangerous and toxic. Watch them die because they always watch your families dying of hunger. Watch them suffer because they are always watching you suffering. Yes. That's Peter Kioi. I swear before God. Malisafi nijaribu kunipigia simu uone mbwa hii. Nipigie simu leo. Nikuaibishe. Nitakuweka loudspeaker na nihakikishe niko kwa soko, nikutusi mbele yao. Trust me at your own risk. Ah. Nisi hata mlikuwa mna gaslight mpaka relationship za watu, hata yangu. Ati oh, fanya hivi, fanya vile, fanya vile. What if I post to you what we talk on WhatsApp and calls after you talking to them? Mbwa hizi. Hakuna. And I'm telling you, let TikTokers sell their cars. Una kutishiwa na mtu mwenye ana tap screen. Anashangaga mtu akijiita celebrity. I'm not a celebrity. I am a TikToker. Just a random TikToker online like you. Wanajiweka level juu ya views.
After mmechanga mtatukanwa, mtatukanwa, mtaambua maneno, mtaambua maneno, mkose kuamini nyinyi watu hapa. Unanisikiza? Umechanga 100 yako, watoto wako wamekosa uniform. Umechanga 100 yako, watoto wako wamelala njaa. Umechanga 200, mama yako amekuitisha pesa umemnyima. And I wonder, all these people helping people online, they don't help their families, starting from me. Yes, that's the reality. Tuambiane kweli bana. Malisafi right now ati oh, ati nataka sister yangu asaidike. Sister ya mtu mwingine alisaidika through platform yako. Mutatukanwa. Mutaambiwa maneno. Hamtaamini. Na siongei sana. Nimewaambia stay dangerous and toxic. Na Malisafi ni on his face. Aliambia anayeko akufe, angemkula nyama. TikTokers have this tendency ya kwenda kwa WhatsApp group ama WhatsApp what. These TikTokers have a WhatsApp group. Sawa. They always want problems and then they come online sharing their problems so that they seek sympathy from you. Nimewapea siri. They have TikTok groups that they go. Hata Mwiti ako hapo because anataka Malisafi asaidike, atamchamba baadaye, ngoja mtaona. Msipoona mniambia, hata atampostia video, atamwekea video because we know what is happening. Ai, pitani baie in hela, kuja hapa, kuja hapa juu, panda hapa, nimekutumia request upande, nikubaie hiyo ni hela unataka. Habari yako?
Nzuri sana Peter.
Uko sure unataka inhaler?
Yeah, nataka inhaler.
Unaumwa na?
Ninakuwaga na asthma.
How much is one inhaler?
700 Ventolin inhaler.
I'm going to buy you 10.
Oi, thank you. Thank you, Peter. Thank you so much.
Drop and send your number in my inbox, right?
Yes, thank you, Peter. Mungu akubariki.
Thank you. Asante. You don't have to breathe ndio nisikie unataka inhaler. Nishasema nitakubaia. Period.
Thank you, Peter.
Nishasema. Mimi nikisema nimesema. Mimi kama sikusaidii sikusaidii, hata kama utalia, hata kama unapiga nduru. Sikusaidii. You don't have to show me any evidence. Wewe na Mungu wako mtajuana huko mbele. Yes, I will buy you 10. Every season you need, I'm here for you. You don't need to die because nataka kuprove something to people that, oh, somebody died because alikuwa anataka anything. I don't need to know anything. That's why when a single parent akipanda hapa juu alie aseme mimi mtoto wangu analala njaa, we must help that person apate chakula. Stay dangerous and toxic. Siwezi kubali mtoto wako alale njaa because juu wangu nani anawalisha. Sawa? Siwezi kubali mama yako akufe hospitali. Na nimewaambia these TikTokers starting from me, they have their personal savings. Unafikiri TikTok ni pesa ngapi? Usha earn 10,000 per day. They earn more than 10,000 per day. Where is the money? Kama unaficha mpaka mke wako, fichua. Kama umeficha mpaka mke wako leo, fichua. Malisafi amekuwa na mke Nairobi na ako na mke Ushago. Sasa lisha, tafuta savings kutoka kwao. We don't have money for now. Unatukana mtu the whole day, alafu the next day unahitaji usaidizi kutoka kwake. Really, is that how it's working? We are in a new generation bana. That's not how it works. That is not how it works. Mnashindana na watu wenye kazi yao ni kwenda kwa mayard.
After kupata pesa kwa TikTok they go to yards. Nyinyi mnashindana na wao. Habari yako Eshan? Unakuja hapo na mute. Afadhali ungekaa chini. Sawa? Unapanda platform yangu na mute. Shuka chini. Habari yako Talaso? Shuka chini. Hakuna hapa time ya kunini. Unapanda hapa alafu na mute. Nilikualika mimi. Kuna mahali nimekutumia request ama ni ulituma? Habari yako wewe?
Poa sana.
Sema.
Peter, tukianza hii mwaka ulikuwa na idea nzuri.
Idea gani yenye hukuendeleza?
Sio mimi nilikuwa niendeleze, wewe ndio ulikuwa unaanzia.
Nilikuwa na idea gani?
Eh?
Nilikuwa na idea gani?
Ulikuwa unasema sometimes mnachukua matapas kadhaa hapo, pia wao mnawasaidia, si kusaidia tu hawa watu wakubwa wakubwa saa zote,
Hapo kwa TikTok yangu, kwa platform yangu ni tapas wangapi wamesaidika na siwajui?
ni wengi.
Na mbona unaniambia niko na idea mzuri?
Hello, eh?
Na nijibu swali.
Niulize
Ni tapas wangapi wamekuja kwa platform nikakosa kuwasikiza?
enyewe, unalomba unasaidianga.
Wewe shuka chini wewe, acha kunisumbua akili, acha kunishuga coat ndio nikuweke hapa juu. Wewe Shanzi, habari yako?
Poa,
Unataka aje?
mi natafuta job.
Tangaza biashara yako.
Wachanga ku disrespect watu cause kuna siku unaweza kuwa na shida and you'll expect people to come through for you.
Nimesema auze mkuu. Huyo sister yake mwenye anasema amzike, hataki story mingi.
Wacha kimrambe pia I feel the pain.
Si alikuwa hapa akisema watoto alisema watoto wa milio wasichangishwe. When you need help in this TikTok and you're coming to disrespect people, it does not earn you nothing. Except right now you need people. Mimi Malisafi nilipata accident nikasema ningekufa, ningekufa, ningekufa. Pia Nyakwar Janeko, afadhali ningekufa leo.
Alisema hivyo?
Ya, aliombea afadhali akufa.
What the fuck?
Alisema afadhali nikufe.
Ona saa yako kwa shida. He's forgetting that he will need people.
No, mimi simchangi. Malisafi alisema afadhali nikufe. Aende inbox ya marafiki zake.
It's
A text Diana Rose, amwambie Diana Rose kuja uchange.
Dana Rose alijama hizi mchangia.
Mwambie Diana, Team Stay Dangerous mko hapa. Naenda kwa Malisafi namwambia huko kwa Malisafi.
Diana Rose alikataa. Yes, sasa ikina mramba. And you know, this is what people need to know. When you disrespect people on platforms. Unakumbuka venye Malisafi alinini Anayeko? Akasema afadhali Anayeko akufe. You remember? Anayeko almost cried. Nakamba Anayeko almost cried. Obuona sasa. Many people Malisafi amewaambia afadhali mkufe sijui nini nini. Now see what's happening to him. And there's a time I told Malisafi in his platform, the way you disrespect people, remember the same same people utakuja kufungua screen kuambia tafadhali niko kwa shida munisaidie.
Acha Don, watu wanaona kama namgopa. Wacha niende hapo. Acha niende hapo kama ananiona nimwambie ukweli.
Sasa na nyinyi comment section mkiambiwa vitu mtasema watu wako na wivu. When you disrespect people, always remember, ukipata shida usikuje kuambia watu wakusaidia. The same Malisafi siku moja aliambia Anayeko afadhali Anayeko akufe. Na usi 150,000 ni kitu kidogo, hata watu watano can come through for Malisafi. Watu kama akina Anayeko wenye wali disrespect Anayeko, hata anaweza sema Malisafi hiyo ni kidogo na kutumia 150 ni kitu kidogo, even one person anaweza mtumia. But do you know that there are so those many many people wenye ali disrespect hizi? They are not Kenyan TikTokers hawana gifters nowadays. Some Kenyan gifters unapata wanaenda kugifta kina Pela, wakina TikTok King. Si ati waliisha au watu wa kuisha. They are still earning the same same money walikuwa na earn, hata maybe hata same money walikuwa na earn, hata maybe hata same same money walikuwa na earn, hata maybe hata well and above. Nowadays hata roses his roses nowadays they do recognize roses. Kitambo well and above. Eh? Verse ukituma lion they will jump up and down. Watumie money gun mbili tatu, you will not even be recognized. Ah, huyu ni nani anatuma money gun? That is what these people should learn. So Malisafi, that should be a wake up call to him. Ajifunze tu kurespect watu and all will be good. Mimi nikipata kakitu naweza mtumia shilingi yangu mbili tatu, but sahii nimesota, I'm looking up to for myself. Niko na event ya birthday nafaa niende ni feed street kids. Mind yangu imejawa na hiyo story because 150,000 Malisafi has a big platform and Malisafi amekosea. Kuna watu ninajua wenye Malisafi amekosea, even one of them can just pull through na mpigie Malisafi na kutumia hiyo bill ni kidogo, nina sort. But you not see those people in those platform. You not. Dana Rose alikuwa pajana. Dana Rose alikuwa pajana. Alisema hata I thought hata Malisafi angepigia Dana Rose apologize. She called out Dana Rose for something that Dana Rose did not even do. Something that Dana Rose did not even do. I told him apologize. He didn't make a phone call. Hiyo money gani inatoa wapi wewe? Huh? So guys, tujifunze kuheshimiana. Respect is paramount. Any other person that has ever come through for you, tafadhali huyo mtu, because these are the same same people that you will still need. These are the same same people that kesho ni Malisafi mwenyewe. When you're good to people, everybody will be running to come through for you. Everybody will be running. Say, huyu jamaa naye alikuwa mpole, huyu jamaa kwanga anatusi watu, huyu jamaa haja expose watoto wa watu, hajaleta chai za ujinga, vitu kama hizo nini na nini. Koba. Despite him disrespecting me previously, I used to go and he still went ahead to disrespect me, kuni disrespect na hata sijamkosea. I said, ai, huyu ni mtu mwenye hata naendanga kumpromote na baada anakuja kuni disrespect hapa. Siniachane nayo. Anataka 150,000 wala nani wala ina mjua iti kumbuka na majina. I And if you guys really, if you are able to come through for him, please just go come through for him. But what I'm saying, this should be a wake-up call to him. Kulazimisha. Kenyan TikTokers wanaweza kukuua walai. Guys, kama huja ni follow, ni follow. Una hang. Imechoka. Mi ile akili yangu imechoka. Nina hang na niko na 5G. Oh, imekuja 4G. Am I still hanging? Oh, I'm good. Nash. Nash, niko na birthday on 7th. So nibaye maziwa on Friday naenda nimeona the best on Friday. I'm going to feed street kids on Friday. I'm gonna feed street kids on Friday. Keeps. Acha nijibu ufala. Leo acha nijibu ufala. Keeps. Acha nijibu ufala huyu. Kuna fala fulani ame keep singing Kapunye praises itakuramba. Gifters are watching. Unaitwa na Diana Motel. I'm not here for gifts. Hiyo gifts pelekea mama yako, pelekea baba yako, pelekea watu kwenyu. I will say whatever I want to say as long as it's respectful. This is not your platform. It is my platform. If you have a problem with what I say, if you have a problem with the kind of people I praise, then you don't have to listen to me. Go listen to those people that subscribe. You subscribe to the ideas and the ideologies. You don't have to be here. Because ukikuwa hapa, nitakupa tu depression bure. So you don't have to be here. You just don't have to be here. Go to places whereby huyo Diana asifiwi. Places whereby wanatusi watoto wake. Go to places whereby people wish her kids to die. Those are the places that are meant for you. Hapo utasikia vitu that are meant for you. Hapo utasikia vitu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.